Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Kajala Masanja. Baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti picha yake katika mwonekano mzuri kwelikweli akiwa huko Kenya. Mwonekano mzuri kwelikweli akiwa huko Kenya. Location hapo inasoma ni Mombasa, Mombasa Kenya. Anakula bata huko mtoto wa watu, hana shida. Hana shida. Kila kitu kimenyoka, hana shida. Unaona bwana. Sasa baada ya kuposti hiyo picha bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana. Umeona kina Juma Lokole wanasema kwamba yani hapo lazima tu Harmonize atarudi. Mtoto umenyoka sana wewe. Yeye akaja akasema kwamba eti, anasemaje huyo? Anasema kwamba eti mmeheshimiwa, wacha akurwe awachwe. Kenya hatufugi kunguru. Huyo aliyekiandika anakijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja hivi Harmonize alikuwa chaje jamani, mrembo kama wewe. Yaani mimi kila nikikuona natokwa na mate mdomoni, natamani ningelikuwa napata hata chips zako. Natamani ningekuwa napata hata jamani, ameandika nguo za ndani. Sasa ameandika kama chips. Anasema kwamba ningekuwa napata nguo zako za ndani walau ningefua. Akaja akasema sasa si ujenge hata nyumba, yani miaka zaidi ya 10 ya umaarufu hata huna maendeleo yoyote. Anasema kwamba na uko karibu na expire mashabiki zako. Anasema kwamba yani huna cha kujionesha, hauna cha kujivunia zaidi ya kuposti nusu uchi na kuonesha kitovu. Sasa kitovu chako kitakusaidia nini dada yangu? So hapa anamwambia kwamba miaka karibia 10 katika umaarufu, lakini hakuna chochote ambacho amekitengeneza. You never know. Unajua kila mtu si lazima aweke vitu vyake hadharani. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uviweke hadharani, kuna vingine ambavyo watu wanaweka kama maisha yao private. Unajua zile. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kanumba she Kanumba the Red. Ongea Kiswahili, wacha kujaibisha wewe. Yakaja akasema da, kweli mwisho wako, twende kwenye English course Mama Paula. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja nakupenda mno kwa kweli, aliyesikia ndo aliyeambiwa. Yakaja akasema tangu upate Mkenya hatupumui. Yakaja akasema kwamba ni kweli na sio kila mwanzo ni mwanzo, kuna mwanzo ambao ndio mwisho. Kajala Masanja, hiyo ndo caption yake. Mwingine pia akaja akasema kwamba naona umembadilisha Kanumba jinsia. Cha kukushauri kwamba cha haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba bosi wangu Kajala Masanja nakupenda sana mie. Kwa sababu kwamba karibu tuambie basi shemu wetu ili tuweze kujiepusha naye. Maana wa Kenya tumeshazoea sana kushare. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba umeenda kwa hawala wako yule Mrundi, si ndivyo? Huyo mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja kipenzi, punguza mazoezi, unafanya mazoezi magumu sana. Hapo ulipo ni pazuri mno. Ni pazuri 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 sana. Anasema so fanya mazoezi ya kawaida, usije ukakomaa ukawa kama kidume. Huyu akaja akasema kwamba bora umeacha caption za Kiingereza, kumbe kuongea hujui bwana, umetoa boko sana Kenya, eti Kanumba she is. Akaja akasema kwamba binti mbichi kabisa huyu nyie, da amesimama. Anasema Paula anaweza akaanza kuzeeka kabla mama yake. Da. Mwingine pia akaja akasema kwamba kijana kashachungulia chungu cha kizee, tulia, kugeuka motivational speaker ili watu waone hujaumia. Haisaidii kitu, jiheshimu. Anasema kwamba au wakupige kama mpira wa kona. Sijui ana maana gani. Bwana, tuangalie hapo video za Kajala Masanja akiwa huko Kenya.